Kabisa kabisa. Usajili ule tulioufanya ni mkubwa. Tajiri yetu Mohamed Mo, bodi ya wakurugenzi, tunasema walichokifanya kwenye usajili ule hawakukosea. Kuchukua wachezaji miaka 23, 22 kutoka Afrika Magharibi, sawa sawa, kuwashawishi kuja kucheza huku East Africa, Afrika Mashariki na Kati, si kitu cha mchezo. Kuamua kwenda Ulaya, kuacha kwenda Ulaya, kwa sababu wachezaji wenye miaka hiyo wanatoka kwenye academy, mawakala wa Ulaya majicho yao yote yanatupia pale, na wao tamaa yao kubwa ni kwenda kucheza Ulaya, wakichukua kama wachezaji wakubwa waliopita, wakina Samuel Eto'o, wakina Didier Drogba, sawa sawa, wakina Adebayo, na wao wanataka waende wakapate pesa, lakini tumezuia safari ile kule, sawa, sisi tumeweka pesa nyingi zaidi kuja huku.
Anakuwa anaangalia. Pengine umesikia kauli ya Haji Sunday Manara, anasema yeye toka mwanzo alikuwa anaipenda sana Young Africans. Simba alienda kufanya tu kama ajira, kutafuta marisho.
Yule ni mnafiki. Unajua mtu mnafiki siku zote mnafiki. Mnafiki hafai. Yule ni mnafiki. Sawa sawa. Yale ni maneno ya kinafiki kwamba anazungumza vile, yule ni Simba damu. Hata ukimkata ni Simba damu. Sawa? Ni Simba damu. Ila anawadanganya wana Yanga. Umeshaelewa? Anawadanganya wana Yanga.
Anawapozesha.
Anawapozesha. Kwa sababu yule amekuwa kwa babu yake. Sawa? Mzee Haji. Unasikia? Amekuwa pale, amekulia pale kwa babu yake. Sasa hapa anawadanganya tu wana Yanga. Na huku yale ni maneno ya hasira. Katikati alipokuwa na filigisu filigisu kule Yanga, baada ya kufukuzwa na Engineer Hersi, akataka kurudi huko.
Alifukuzwa kumbe.
Kwani Yanga anamhitaji Haji Manara? Ila yeye anajipendekeza anafanya nini? Kwani salishafukuzwa, salishaambiwa na Engineer Hersi au nyinyi mkusikia? Sasa mbona hana kazi yoyote Yanga, atabakia mtu kama shabiki. Au hakusema ile Engineer Hersi? Sasa alitaka kurudi huku, tumemkataa sisi, hatukutaki tena huku. Sisi hatutaki watu wanafiki. Sawa sawa,
Ila akamfanyia mambo makubwa mwenyekiti.
hatutaki friji bovu. Hatulitaki friji bovu.
Frijibo aligandisha.
Ndio maana unakuta hata CCM alipokwenda kugombea, ujumbe ukamwambia utoshi. Wewe utoshi.
Kumbe alienda na kugombea.
Kwani ukuona aligombea akapata kula mbili? Sasa alipata kula mbili Dodoma akaambiwa utoshi. Sawa sawa. Katibu wa CCM alimwambia wewe utoshi kuwa kiongozi. Kesho ikiwa hivi utatoa siri za chama bure, utoshi. Wewe kaendelee kupiga kelele mtaani tu huko. Sasa si Haji Manara tunamchukulia kama mweu tu, mtu mweu. Si hatutishi mtu mweu bwana.
Manara huyu kuna misemo imeenda sana Simba Sport Club kwenye miaka mitatu ya mafanikio. Yeye ndio alikuwa part mara toto wa mara revenge.
Sio peke yake alifanya vile kutokana na umoja wa Simba. Umoja wa wana Simba ndio kilichomfanya aweze kuwa na vibe ile kubwa. Kwa sababu alikuta timu yenyewe ya Simba ina vibe kubwa, tuna uelewa mkubwa. Kama yule Manara wakati ule angekwenda Yanga, asingepata vibe kama ile kwa watu wasiojielewa. Sawa sawa, kwa watu wasiojielewa. Kwa sababu Simba, mashabiki wa Simba tunakwenda viwanjani, tunakwenda kwenye hafla zote, kwenye hafla zozote zile za Simba, iwe mtaani iwe wapi. Ndio maana akapata vibe. Kwa sababu Manara haumuelewi vizuri. Manara sisi tunamuelewa vizuri zaidi. Sawa sawa, tunamuelewa vizuri zaidi. Sawa, Simba ndio imemuinua yeye, sio Manara kainua Simba.
Simba ndo
Simba imemuinua yeye. Sawa, alikuwa anakuja pale kwa shamba la bibi pale, kavaa vikanzo kanzo vya kakikaki pale. Anakuja pengine mumuelewe kwa sababu watu wadogo. Hata akitaka tumchambue, tutamchambua mpaka ndani zaidi.
Tumchambue kidogo.
Sawa sawa, tutamchambua zaidi. Sawa, hata mafuta ya kupaka ile ngozi alikuwa hana yule.
Tumchambue.
Kaja Simba kando anapata mafuta ya kupaka kwenye ngozi. Anatuambia habari gani yeye? Yeye atulia, yeye acha Simba. Atuache wana Simba. Sawa, akitaka hivyo sisi tutamchambua zaidi. Kajua kuvaa suruali, Simba nimemvisha suruali, unajua kuvaa suruali.
Kumbe alikuwa hapa Israel.
Leo kajua kuvaa suruali, kajua kuvaa viatu simple na nini, kofia hivi, basi leo anataka kuleta hiyo. Simba ndiyo yani Simba ndiyo imempandisha yeye. Atulie. Kama yeye Yanga, kama yeye ni shauri yake. Sawa, atuache. Simba bado itakuwa kubwa Afrika, hata afanye nini? Simba bado kubwa Afrika.
Anasema amejitoa sana kwenye Simba.
Simba imejitoa kwa ajili yake, sio yeye amejitoa kwa ajili ya Simba. Simba ndiyo imejitoa kwa ajili yake yeye. Yeye hajajitoa kwenye Simba. Amefanya nini kwenye Simba? Ameisaidia nini Simba?
Anasema Simba kipindi anaenda nakula 5-5, anaunganisha mashabiki wanakaa sehemu moja.
Amuunganishe nani? Sisi tumeanza kuona, sisi tumeanza kujua mpira. Baba yake anacheza mpira. Wana Simba tuna morali ya mpira. Wana Simba wote tuna morali ya mpira. Baba yake anacheza mpira, sio yeye. Baba yake mzee yule Sande tunamuona anacheza mpira. Sisi tunakwenda viwanjani. Simba tunakwenda viwanjani. Sasa yeye atuletee morali sisi? Asitudanganye, asiwadanganye. Yeye wadanganya hao wajinga wajinga Yanga hao.
Akawadanganya wana Yanga.
Ndio hao wanadanganya.
Hawa wajinga wajinga kubuluzwa buluzwa. Leo akiletewa hivi, kesho wanasajiliwa zilipendwa, wanapiga kelele. Kwa sababu katoka Simba mtu zilipendwa, basi watu wanapiga piga kelele. Matokeo yake ndio hayo wanayapata.
Kuna mchezaji anaitwa Zilipendwa.
Zilipendwa.
Nani huyo?
Kwani chama sio zilipendwa? Chama leo sio zilipendwa. Chama utamlinganisha na Jincha Zaua. Jincha Zaua make anatoka kwenye academy. Chama leo zilipendwa. Makila anamaliza mpira. Jonas Mkude anamaliza mpira. Unakwenda kusajili mchezaji mpaka anayezurura mjini hana hata wakala.
Nani huyo tena?
Bereke. Bereke hana wakala kwa sababu mawakala wote wamemkataa. Alipokuja Simba, alipoletwa na wakala kutoka kule TP Mazembe. Sawa. Simba walimshtakia wakala wake, mchezaji wako mvivu na mazoezi. Alipotoka kwenda Libya, Libya nao wamemshtakia, ibidi wakala wamemtema. Alipokuja hapa anatembea mwenyewe.
Wanazurura tu.
Mwenyewe anazurura, anazurura tu kama chokolaa tu.
Wanajitafutia timu.
Leo unakwenda kumsajili. Sasa hiyo akili matope.
Kweli Zilipendwa.
Sasa hiyo sio zilipendwa hizo. Matokeo yake ndo hayo. Wakawa wanapiga kelele na wachambuzi, oh nyinyi mnasajili watoto. Mnasajili watoto sijui nini, Mtoto leo hata mimi hapa. Mimi mtu mzima. Sawa? Sasa hivi sina kitu kikubwa sana mbele nitakachokifanya, kama vitu vingi nimeshavifanya. Tofauti na wewe. Wewe bado una vitu vikubwa vingi utavifanya mbele. Kwa sababu umri wako bado unakuruhusu. Sawa? Umri wako unakuruhusu. Ushaelewa? Ndio sawa sawa na wale kina Chama.
Pengine washabiki wa upande wa pili wameenda mbali sana, wanasema kuwa mashabiki 90% mashabiki wa Simba Sport Club hawana kadi ya wanachama. Nikasema nikutana mwenyekiti ili lazima nitamuuliza na lazima atanionyesha kadi ya wanachama. Maanake watu upande wa pili wanasema wale mashabiki wao hawana kadi ya wanachama.
Nani sasa, mimi au wengine unaoleza?
Sisi 90% si ndio wote mko kule? Nikasema ngoja nitaanza na mwenyekiti kwanza.
Subiri kidogo.
Angalia mwenyekiti hapa anaonyesha kadi ya wanachama.
Kadi wewe bwana.
Kadi ya wanachama anaionyesha mwenyekiti.
Nini?
Izoom kadi ya wanachama mwenyekiti.
Sio kadi na zoom hapa nini?
Hiyo risiti ya malipo.
Risiti ya mwaka gani nalipa hiyo?
Simba Sport Club risiti ya malipo hiyo.
Nalipa mkutano wa mwaka gani?
2024.
Sawa.
Yeah.
Umeamini?
Risiti hiyo nimeamini.
Sawa, sinaingia mkutanoni hapo.
Si ndio ile.
Mwanachama hai. Na kwenda kutekeleza katiba yangu, katiba. Basi hao wanaokuambia kwamba watu wa Simba wengi hawana kadi, hao ni waongo. Sawa sawa, hao ni waongo. Wana Simba wengi wana kadi na ni wanachama. Sawa eh? Hapa katikati klabu iliamua kusimamisha kidogo kutoa kadi za wanachama, imeamua kutoa kadi za mashabiki kutokana na uwekezaji. Sawa sawa, kutaka kujua mchakato, kuna wengine wamekufa, sawa sawa, au wengine wako hai. Mchakato utakapokamilika wa uwekezaji, kadi za wanachama zitaendelea kutolewa. Sawa sawa. Sasa Simba tunakwenda kwa weledi zaidi. Tofauti na wenzetu.
Hakukurupuki.
Wenzetu hapa katikati wametoa kadi yani. Wametoa kadi kama wauza njugu. Yaani hata mimi ningetaka kadi ya Yanga ningechukua.
Kama njugu.
Ukisimama Ubungo pale, bwana mimi nataka kadi ya Yanga unapewa. Sawa sawa. Sasa hiyo taasisi au ni genge fulani la watu, tunasema genge fulani la wahuni. Wametoa kadi kwa watu wengine, yaani wamewapa kadi wengine wala sio wanachama wa Yanga.
Walikuwa wanapiga promotion, walikuwa na promotion.
Wamelazimisha. Hata promotion umpe kadi mtu ambaye anaipenda klabu yake. Sawa sawa. Utanipa kadi mimi mtu wa Simba, si rahisi kukuhujumu. Sasa hawajui kwenye lile genge waliowapa kadi wangapi ambao sio wana Yanga.
Ndio maana wanakuwa wanalia sana nyie, kila mambo kwenye mambo yao mnaingia sana. Kumbe mnawatafuna kwa hivyo kwenye kadi zao wanavyogawa kama njugu.
Hii ndio athari timu kuongozwa na watoto wadogo. Hii ndio athari timu kuongozwa na watoto wadogo. Sawa sawa. Utatoa kadi kishabiki kwamba natoa hivi nionekane mimi na wanachama wengi, au nisajili wachezaji kutoka Simba walioacha Simba na unaokota okota kwa sababu wametoka Simba. Na hawa majamaa zetu mashabiki wao na wanachama wao madunduka tu, yanachekelea chekelea chekelea tu.
Chekelea.
Yakawa yanachekelea chekelea tu. Sasa huu moto unawaona, unawaumiza huu. Moto unawaumiza. Na mimi sishangai wao kuokota okota kwa sababu hata huyu kocha wamemuokota tu. Kila siku napiga kelele. Huyu kocha wamemuokota muhuni tu. Ni muhuni.
Shehe huyo.
Huyu ni muhuni, hamna shehe. Huyu ni muhuni. Sisi tumetafuta CV zake. Tumeongea na Milovan Sosevic, kocha wa Simba wa zamani. Huyu ni Yugoslavia. Kule amekwenda kulaia tu pacha Ujerumani. Tumeuliza CV zake, tuulizie huyu kocha kweli?
Mmezifuatilia?
Sawa. Kocha kweli huyu hapa?
Tumewauliza kina Lamu wachezaji Ujerumani tufuatilie kule. Hamna kocha huyu, hana vyeti, muhuni tu. Kachonga chonga vyeti kaja hapa. Watu tu wamepiga kwenye kumwajiri, watu wamepiga pesa, kwa sababu pesa ya wajinga ulio na wajinga.
Kuna madalali kwa hiyo.
Pesa ya wajinga uliwa na wajinga. Sawa sawa. Watu wamepiga pesa wanaendelea kumalizia magorofa yao. Wameletewa kocha muhuni ndio huyu hapa. Leo anakwenda kusema ligi ya Tanzania haina ubora. Ligi ya Tanzania haina ubora. Sawa sawa. Yanga imefika fainali. Kwa ligi gani iliyofikia fainali? Kama ingekuwa ina ubora Yanga ingefika fainali.
Hii ligi.
Sawa sawa. Hasa hatushangai makocha kama hawa. Kuna kocha Yanga hapa alizungumza, aliwaambia Yanga nyani, manyani.
Hapo washazoea maneno hayo.
Kuna kocha Imeri nani sijui aliwaambia Yanga manyani. Tuliwaambia huyu sio kocha, wakamtimua. Leo alipata kazi AS Vita, wamemfukuza kazi juzi nafikiri. Wamemfukuza kazi juzi nafikiri. Kwa hiyo na huyu sidhani kama tutakula naye Pasaka.
Pengine huyu huyu kocha ambaye ametoa kauli kama hii amechukua kocha bora wa mwezi.
Kama atapata tena huyu kocha bora wa mwezi kwa maneno haya. Aliyoikashifu nchi, aliyoikashifu chama cha, alichokikashifu chama cha mpira cha nchi TFF kwamba ligi haina ubora.